Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na kama ilivyo kawaida yetu, jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu kinachoendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika mauaji yawaweka mtegoni vigogo wa polisi, jeshi la taja mikakati mipya kukabili mauaji, viongozi wa dini watoa neno. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 2 hadi wa 3. Ajali ya lori yaua wawili majeruhi 10 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Shahidi hakuna maandishi Mbowe kupanga kulipua masoko vituo ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Serikali yaweka msimamo kodi ya huduma za kidigitali ukurasa wa 9. Habari kwa undani zaidi. Mtoto wa Lowassa aeleza ugonjwa unaomsumbua baba yake ukurasa wa 4. Taarifa hii utaipata kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika wanasiasa wanawake wafunguke ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mbunge Zeituni akoleza moto wa elimu Meru ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru. Shaka toa siku 30 maji afike kwa wananchi Zanzibar ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Rais Samia ahimiza uwekezaji kukabili magonjwa ya tropic ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Majaliwa azipa kazi wizara tatu matumizi ya Kiswahili ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, nikikamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika mambo manne utata kifo cha askari mahabusu, baba wa marehemu aibua mazito amtaka IGP. Inaendelea habari hii ukurasa wa 2. Shahidi wa jamhuri kesi ya Mbowe apata wakati mgumu ukurasa wa 7. Habari kwa undani zaidi. Yanga yaikabili Mbao ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Wawili wapitishwa kumrithi Maalim ACT Wazalendo ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini jikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia ashukuru ahadi mazuri ukurasa wa 2. Tanzania kuimarisha ushirikiano na Msumbiji ukurasa wa 3. Makusanyo halmashauri yaongezeka ukurasa wa 3. Kesi ya kupinga kujiuzuru Ndugai yatupwa ukurasa wa 2. Lori laua wawili majeruhi 8 ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. TANESCO yatangaza maboresho kuongeza umeme ukurasa wa 2. SMZ yapokea chanjo nyingine za COVID-19 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini gazeti la Wamachinga lenye limeandika safisha pendezesha Dar es Salaam, RC Makala ahamasisha kampeni usafi Dar es Salaam nzima leo, asema Dar ndio lango la biashara nchini, hivyo linatakiwa kuwa safi. Atoa maagizo kwa wakurugenzi wa halmashauri kutumia wanafunzi kupanda miti ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Mbatia abwabwa kesi kupinga spika kujiuzuru ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Tanzania Msumbiji zaahidi kuongeza ushirikiano ukurasa wa 2. Habari utaipata kwa undani zaidi kutokea gazeti hili la gazeti la Wamachinga. Nikitamatisha na gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika mapato nusu mwaka halmashauri ya paa ukurasa wa 4. Tume ya haki za binadamu yalaani vitendo vya mauaji nchini ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Mahakama Kuu yatupilia mbali kesi ya kupinga Ndugai kujiuzuru ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Serikali yazindua mpango mkakati kutoa elimu kwa wote ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.